Karibu kwenye kipyenga cha mwisho maalum kabisa kwa ajili ya kupitia Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, tukitazama matukio ambayo yamejiri kwenye mechi mbalimbali na tukipata ufafanuzi wa kisheria kupitia matukio hayo na kuleta tafsiri ya matukio hayo ama tafsiri ya sheria ya matukio hayo. Tuko na mtaalam wa sheria za kandanda Osman Kazi. Bana, mambo vipi mzee?
Mzima wewe?
Uko sawa?
Alhamdulillah, vipi mambo yako?
Mambo yanaenda?
Kama kawaida, leta ripoti.
Umependeza.
Asante Sheikh.
Hiyo inaitwaje hiyo? Ni suti kaunda ama ni
Kwani kaunda sio suti?
kaunda suti?
Ni kaunda suti. Kwa hiyo nayo ni suti. Hii ni suti tu, suti ya kawaida tu.
Suti tu. Hizi naonaga sana kina Kim Jong Un wamezivaa hizo, ila zao zinakuwa ndefu mpaka chini kidogo.
Ya, kwa hiyo ya kwangu fupi, sio? Ya kwangu fupi, sio?
Yako fupi. Kwa hiyo itakuwa ni designer wako.
Sio kwamba mimi ni mrefu. Sio kwamba mimi ni mrefu.
Awe mrefu eh? Kwa hiyo akivaa Kim Jong Un inakuwa mpaka chini.
Yeye inamvaa. Mimi nimeivaa.
Haya bwana, karibu kwenye kipyenga cha mwisho. Yes, kama kawaida tunapitia matukio ambayo yamejiri kwenye Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara raundi ya 30 na raundi ya 31. Tunaangalia yale ambayo yamejiri, maamuzi ambayo yametolewa yalikuwa sahihi ama si sahihi, na usahihi huo tunaupata kupitia sheria za mpira wa miguu, na Osman Kazi yuko hapa kwa ajili ya kutoa tafsiri hiyo. Mimi naitwa Ahmed Ally, na moja kwa moja tunaanza kwa kuitazama mechi kati ya Yanga na Azam FC raundi ya 30 hii. Matukio mengi tata yalijitokeza kwenye mechi hii na leo tunakwenda kupata ufafanuzi wake. Bana Kazi, karibu.
Nashukuru Ahmed. Nikupe lipi kwanza? Nianze na ipi?
Tuanze na offside ambazo zilizaa magoli lakini magoli yakakataliwa.
Okay. Kwa hiyo tuanze magoli yaliyokataliwa kwa madai ya offside yalikuwa mawili. Au sio?
Mawili, sawa.
Tuanze na goli la kwanza lililofungwa na Abdalla Sebo.
Sawa.
Anaitwa Abdalla Sebo, sio?
Abdallah Khair Sebo.
Inshallah. Haya. Assistant referee namba 1. Sudi Lila.
Sudi Lila.
Au sivyo? Mmoja kati ya assistant referee hodari kwangu mimi ni ma assistant referee ambao wako makini.
Mtu wa Dar es Salaam. Ndio.
But tatizo la offside limeendelea kuwa ni tatizo moja sugu kwa sio kwa Sudi Lila peke yake, bali kwa walio wengi, waamuzi wasaidizi walio wengi. Na katika kuthibitisha hilo, wiki hii Kipyenga cha Mwisho kimeamua kuandaa matukio yanayokabiliana na swala zima la offside. Na ndio maana Ahmed, leo usichoke kusoma hili bango.
Sawa. Sawa.
Sawa? Hili bango ni maelezo ya kisheria ambayo IFAB imetunga.
Alafu tutarudi tena kwenye ile clip eh?
Of course, of course.
Okay. Sawa.
Hatutarudi, tutaenda mbele, ipo hapo mbele.
Aha.
Yaani tumeona lile goli lilivyofungwa, tumeamua tuje na sheria, tuisome hii sheria kwa Kiingereza, halafu utaitafsiri wewe Ahmed.
Sawa. Twende kwa Kiswahili.
Yes, utaitafsiri wewe.
Unanipima imani?
Sawa. Tupo darasani Sheikh. Sawa, tupo darasani.
Aha.
Kwa hiyo tunaelekezana, wote tunaelekezana.
Okay. Maana hiyo kutafsiri kwa Kiswahili hilo.
Offside position. Offside position ni nini kwanza? Tunapozungumzia offside position.
Position.
Offside position ni kosa linalofanyika kwa mchezaji kuotea. Sasa mchezaji anaoteaje? Kitu cha kwanza, kabla hatujaenda kuangalia mchezaji ameoteaje na nini, kitu cha kwanza kabisa anakuambia it is not an offense to be in an offside position. Hii ndio sheria inavyoanza.
Ndio.
Twende kule mbele tuitizame offside, but kitu cha kwanza, kuwa kwenye nafasi ya kuotea
Sio kosa.
sio kosa. Kuwepo kwenye nafasi ya kuotea sio kosa.
Sio kosa.
Twende mbele. A player is in an offside position if mchezaji yupo kwenye nafasi ya kuotea endapo any part of the head, body or feet Is in the opponent's half, excluding the halfway line, and any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent. Maana yake nini? Sehemu yoyote ya kichwa, mwili, mguu upo kwenye nusu la wapinzani. Is in the opponent's half, excluding the halfway line. Halfway, why excluding the halfway line? Ukiwa juu ya mstari wa katikati ya uwanja hujaotea, kwa sababu ule mstari wa katikati ya uwanja timu inayoshambulia inamiliki na timu inayoshambuliwa pia inamiliki. Sawa? But anakwambia and part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent. Sehemu ya kichwa, mwili au mguu upo karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani. Goal line ni mstari wa goli, opponent's goal line, mstari wa goli la wapinzani, then both the ball, kuliko vyote viwili, mpira and the second last opponent, na mpinzani
Wa mwisho, wa pili.
wa pili, mpinzani wa pili.
Wa pili.
Hawasemi goalkeeper na beki, wala hawasemi beki na beki, wamesema wapinzani wawili. Kwa hiyo inaweza ikawa ni goalkeeper na beki au beki na beki.
Ndio.
Goalkeeper labda alienda kushambulia huko mbele au chochote kilimtokea, yuko mbele, wamebaki mabeki wawili, bado offside inakuwa haipo. Lakini akibakia beki mmoja, offside inaendelea kuwepo kwa sababu hakuna second last opponent. Lakini wakati huo wanakuambia the hands and arms of all players including the goalkeeper are not considered. Mkono hauhesabiwi. Hii nimekuwa nikisema tena na tena na tena, kwa sababu adhabu ya mkono ni direct free kick, ya offside ni indirect free kick.
Sawa.
Sawa. Sasa tuangalie nini kilichotokea. Hapa. Sawa. Mpira anapigiwa Iddi Nado. Sawa. Sawa, eh? Wakati mpira unapigwa na Azam wanatumiaga blue. Kwa hiyo sio mbaya hapa tukitumia blue, au sivyo? Unapopigwa na Iddi Nado namba 1 hapo. Sawa. Kuna huyu mchezaji hapa
Idi Kipagwile.
Idi Kipagwile ndiye alienda kupiga kona. Sawa. Halafu kuna huyu mchezaji hapa namba 3.
Tegere Neva.
Eh?
Neva Tegere.
Halafu yupo huyu namba 4.
Jody.
Halafu yupo huyu namba 5.
Abdalla Khairi Sebo.
Halafu yupo hawa ni wachezaji
Huyo namba 6 ndo Tegere huyo.
ya rangi ya nywele hapa ya. Kwa hiyo huyu sijui atakuwa nani huyu.
Tutamjua baadaye.
So wakati huu mpira unapigwa na Iddi Nado, mchezaji Idi Kipagwile yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Ndio.
Ukija kwa huyu namba 3, huyu mguu wake kidogo umezidi, lakini kuzidi huko kidogo ndio kumhukumu offside. Sawa, kwa sababu yuko karibu zaidi na mstari wa goli.
Kuliko second last defender.
Second last defender ambaye ni nani? Second last defender hapa, huyu ni first last defender, huyu hapa ndio second last defender, Jafar Mohamed.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
So ukiwaondoa namba 2 namba 3 ambao wako kwenye nafasi ya kuotea, tutaangalia baada ya Iddi Nado kupiga hii cross, kati ya namba 2 na 3 na namba 4 na 5, Nani aliyenufaika kwa kuwepo kwenye nafasi hiyo?
Ndio. Aha, twende taratibu. Kwa hiyo namba 2 ameotea ambaye ni kwenye nafasi ya kuotea, na namba 3 yupo kwenye nafasi ya kuotea.
Yuko kwenye nafasi ya kuotea, hajaotea. Yuko kwenye nafasi ya kuotea. Yuko kwenye nafasi ya kuotea.
Tuendelee.
Sawa?
Tuendelee.
Sasa tuna play clip yetu, sawa? Cross hiyo hapo inakwenda. Stop. Waliokuwa wameotea,
Ni 2 na 3. Ni huyu na huyu hapa.
ngoja. Aliyepiga cross huyu hapa namba 1.
Aha.
Huyu ndio alikuwa namba 2 wetu na huyu ndio alikuwa namba 3 wetu.
Sawa.
Hawa huku ndio walikuwa namba 4 na namba 5.
4 na 5. Hawa.
Hawa walikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Hapana.
Haya, sasa turudi. Tunarudi kidogo hapo. Walioenda kucheza mpira uliopigwa na Iddi Nado ni nani?
Ni 4 na 5.
Hapa sasa, okay. Iddi Nado namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 na 5.
Namba 5.
Sawa. 4 na 5 ndio wameenda,
Kucheza mpira.
walikuwa kwenye nafasi ya kuotea.
Hapana.
So 2 na 3 wamenufaika kwa kuwepo kwenye hiyo nafasi.
Hapana.
Kwa hiyo kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea,
It's not an offense.
wanasema sio kosa kuwa kwenye nafasi ya kuotea, au sivyo?
Sio kosa. Ndio.
But hii hapa inakwambia it is not an offense to be in an offside position.
Offside position.
Kwa hiyo sio kosa wale kuwepo kwenye nafasi ya kuotea.
Ndio.
Waliokuwa hawako offside ndio walio na sio walinufaika.
Ndio walionufaika.
Aliyenufaika pale ni mmoja aliyeucheza. Unajua kunufaika ni pale unapoucheza ule mpira au unakusudia kucheza ule mpira.
Na Jodi amenufaika.
Yani yeah, sawa, yeah. Lakini aliyenufaika zaidi ni nani?
Sebo.
Abdalla Heri Sebo ndiye aliyenufaika, kafunga goli. Kwa hiyo ni goli zuri hilo, limekataliwa kwa sababu tu labda kwa namna. Hebu kuna kitu moja naomba tutizame hapa. Nataka niangalie position ya Sudi Lila wakati, kwa sababu hiyo ndio tatizo kubwa. Hii ndio, there you are. Umeona eh? Angalia position yake.
Sudi alibaki na Kipagwile.
Kufanya nini? Anatakiwa abaki na nani? Eti anatakiwa
Alitakiwa mtafute second last defender wa Yanga ili aje akae naye.
ambaye, ngoja tutumie hii nyeupe, ambaye ni huyo hapa. Alitakiwa akae na huyo hapa, yeye position yake haikuwa nzuri hapo.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo kutokuwa makini kutembea na second last defender ndio kulipopeleka goli hili kukataliwa.
Na kwa yeye nadhani tafsiri yake amemtafsiri Jodi alikuwa offside.
Kwa sababu hakuwa kwenye position sahihi.
Nzuri. Kwa sababu ukimwangalia Kheri yuko mbali kweli kweli, tena anapambana na mtu mbele yake kuna watu takriban wa
Yes. Kabisa. Lakini ngoja Ahmed. Ngoja nikusaidie kitu moja Ahmed. Kuna kitu moja kwenye sheria za offside pia ipo. Wanapokwepo wachezaji wawili wanauania mpira mmoja, sawa, na wote wako kwenye nafasi ya kuweza kucheza mpira. Mmoja yuko offside na mwingine yuko onside. Kuna kitu kinaitwa wait and see.
NC.
Subiri na uone, kwa sababu unahukumu offside pale mtu anaponufaika.
Okay.
Kwa hiyo alichokifanya
Sudi Lila.
Sudi Lila ni kwanza, labda hiyo haikumjia kwanza kichwani, hata kama alidhani Jodi alikuwa kwenye offside position wakati hakuwa kwenye offside position, lakini pia haku apply hiyo kitu ya wait and see.
Ndio. Sawa.
Sawa.
Haya, Sudi Lila hapo alichemsha. Hebu tukatazame tukio jingine, offside nyingine ambayo iliwahusu pia Azam FC.
Kitu kimoja cha kunishangaza, matukio yote yalitokea kwenye dakika ya pili ya kila kipindi.
Okay.
Ile ilitokea dakika ya pili kipindi cha kwanza, na hii nayo imetokea dakika ya pili kipindi cha pili.
Hiyo kitaalamu tunaita coincidence.
Tutizame. Yes. Umeona hiyo? Sasa hii kuna haja ya kuirudia tena?
Hapana.
Haya. Ngoja tuikimbize kidogo. Hii hapa.
Ule tu nani alikuwa?
Okay. Sawa. Kuna haja ya kutoa namba, au sivyo?
Weka mstari weka mstari mweusi ule ndo kila kitu.
Orange.
Naachiwa hapo. Nadhani imepita.
No, hii hapa hapakuwepo na haja ya kuchora mstari wa libero kwa sababu incident ipo wazi sana. Unaona? Ukiangalia, nachukua hii hapa, defender namba 1, defender namba 2, namba 3, namba 4, halafu ndo tunakuja kwa namba 1 wa timu inayoshambulia na atakaenda kucheza mpira. 1, 2, 3, 4. Wako wachezaji wa 4 wa timu ya Yanga ambao walikuwa wanazuia wakati hii pasi inapigwa.
Inapigwa.
Sawa. Na hata ukimwona assistant referee, hata ukimwona hakunyanyua, angalia atakaponyanyua. Umeona? Yaani tayari ishakuwa just to clear. Kwa hiyo alikuwa kama anasikilizia fulani. Umeona bwana? Yaani sijui kitu gani kilimfanya aseme hata huyu jamaa ameotea.
Kuna picha moja waga inanichekeshaga sana. Hebu peleka mbele. Kuna picha waga inanifurahishaga sana.
Hivi tena.
Nitakuonyesha, peleka mbele.
Kwenye original shot labda.
Nitakuonyesha, nitakwambia waga picha nzuri sana. Ngoja. Vuta subira. Hiyo.
Ina nini hii picha bwana? Hii picha ina nini?
Mwamuzi akiwa hana uhakika na anachokifanya kwenye hii picha unamgundua tu. Mwamuzi akiwa hana uhakika.
Kwa nini umeona kitu gani hapa?
Na sisi wataalamu wa kusoma sura tunaelewa. Unamuona kabisa ana manga manga. Jana kwenye mechi ya Yanga na Namungo ilitokea coincidence kama hiyo ya offside. Afu watu wakabisha.
Adeyum na Tarik Seif.
Ehe. Ehe.
Ipo.
Uliona confidence ya mwamuzi.
Ya yes, assistant referee.
Yes. Sasa ukitaka kujua huyu hapa huyu mwamuzi amebahatisha, tazama tu sura yake, unaona haiko mujarrab.
Yeah. Sheikh, bwana.
Baraka Haule huyo.
Unaona kitu hapa?
FIFA. Hata wewe unayo naona umeweka hapa kwenye nani?
Sasa hii na hiyo tofauti Sheikh.
Au nijua zinauzwa tu dukani hizo.
Hivi vitu vile tofauti. Kanunue basi kama zinauzwa dukani.
Sawa. Kwa hiyo pia hiyo nayo ilikuwa ni very clear goal. Baraka Haule line 2 huyu alichemsha. Twende kwenye offside nyingine tena. Hii ilimuhusu Richard Djodi.
Haya bwana. Huku tunarudi tena kwa Sudilila. Sawa? Lakini si kwa offside kabisa. Hii offside. Hii offside bwana. Au sio offside? Amen. Hiyo sio offside hiyo.
Ona kama Jody alijitenga, alijenga kibanda, tunasemaga hivyo kitaalamu. Alijenga kibanda. Hapana, hapana, hapana.
Hapo vipi hapo?
Makapu yuko nyuma zaidi, alafu kuna Yondani.
Okay. Anayepiga mpira. Sawa. Jody.
Yeah.
Sawa. Defenders wangapi wanatakiwa
Kwenye offside, ili offside.
ili offside ivunjwe?
Second last defender.
Wawili. Second last ni ina maana wa pili, au sio?
Yep.
Sasa hapa wako wangapi? Wa kwanza, wa pili na
Watatu. Okay.
sawa. Sasa sisi interest yetu ni hawa wawili tu.
Wawili.
Hawa wawili tu wameshasababisha.
Sio penalty, sio offside.
Bwana unapenda sana penalty wewe.
Okay.
Umeona?
Lakini kilichotokea baada ya mpira kupigwa, ina maana Sudi Lila hakuwa makini na mtu aliyekuwa anapiga mpira na sehemu mpira ulipokuwa unaenda, ndio iliyosababisha amhukumu Jodi kwa ni offside. Ndio maana nimesemaje, wiki hii mimi nimededicate kwamba ni wiki ya offside.
Wiki offside. Sawa. Sudi Lila huyo, nyingine hiyo amepuyanga. Twende tukatazame, tunahama kwenye mechi hiyo.
Yes, tunaenda kwenye mechi ya Simba na Mwadui.
Kwa hiyo tunakubaliana kabisa kwamba Azam walinyimwa magoli mawili halali. Twende kwenye mechi ya Simba, tukatazame Simba dhidi ya Mwadui.
Simba dhidi ya Mwadui hiyo. Sawa.
Kapombe ambayo naye alihukumiwa kuwa ni offside, kumbe ilikuwaje? Hebu tuone.
Angalia hapo. Na hii oh sorry, hii angalia madhara ya kuhukumu offside. Nini kilikuwa kinatokea hapa?
Goli hilo.
Eh?
Goli.
Nini lilikuwa linatokea hapa?
Goli.
Unategemea kitu gani kilikuwa kinatokea?
Alikuwa na score hapo.
Umeona, lakini imehukumiwa offside. Sasa tuangalie, je, alikuwa offside? Was he really offside?
Sawa.
Hii hapa. To play. Is he offside?
Ngumu ngumu kidogo. Hapana.
Eh? Kuna ugumu gani hapa Ahmed?
Hapana. Kuna mguu hapa huu wa namba 5.
Huo mguu wa namba 5 achana nao kabisa. Ngoja nikuonyeshe mguu mwingine hapa. Sawa. Defender namba 1 yuko huko. Sio?
Sawa.
Eh?
Ehe.
Huyu
Ama mstari wetu ule.
Ahmed, mstari utahitaji sehemu ambayo kuna tight. Yaani hapa tufanye hivi.
Sasa wewe unaona kuna tight. Sisi tunaona kuna tight.
Ngoja. Huyu nani?
Anapiga hapo Ndemla. Kapombe.
Kapombe huyu hapa. Nichukue Kapombe, nichukue na nani hii? Na defender. Njoo tazama kwa hapa. Wala usitizame kwa pembeni. Usibadilike kwa assistant referee. Assistant referee right position yako itakuwa hapa. Sawa? Obvious huyu yuko chini kabisa. Na position ya mwamuzi msaidizi unaiona anamtizama huyu hapa. Lakini kilichotokea ndio hivyo, baada ya mpira kupigwa,
Lakini alikuwa amekaa pazuri, rudisha, rudisha.
yeah, alikuwa amekaa pazuri, of course, alikuwa amekaa pazuri.
Mwangalie Mwangalie alipokaa Hamdani Saidi.
Unajua
Unaona? Iko perpendicular kabisa na second last defender wa Mwadui.
na second last defender, kuna kitu mimi nakihisi, kuna kukosa confidence ya kile unachokifanya ndicho inawezekana inawakost hawa waamuzi.
Okay.
Unajua, unapokosa confidence utafanya tu makosa.
Na wengine
Jiamini kwamba nachokifanya nipo sahihi.
Na waamuzi wengine wanajuaga mchezaji mshambuliaji ama mchezaji wa timu pinzani akibaki peke yake kwenye eneo la nani, basi ni offside. Kwa hiyo utasikia yuko peke yake yule. Yuko peke yake ndio, lakini ametoka wapi?
Ametoka wapi mpira ulipopigwa kuelekea kwake? Umeona? Lakini Ahmed, lazima tukubaliane kitu kimoja, sio kila atakachokuwa anaamua mwamuzi basi atakuwa anafanya makosa.
Ndio.
Angalia hii hapa, sawa?
Ndio.
Itizame tukio hili hapa, hii offside sio offside? Ukitizama kwa haraka haraka, ngoja nikuletee tena eh. Angalia hapa Ahmed, hapo. Ai, no, mpira ushaenda mbali sana, mpira umeshaenda hapo hapo, ndio mpira unapotoka. Ukimtizama anayepiga mpira namba 1,
Sio offside.
kwa nini? Kwa nini si offside?
Kwa mtu umeona yuko nyoni hiyo. Toa hiyo namba.
Tuanze upya. Huyu namba 1, Namba 1 anayepiga mpira, anayepigiwa mpira namba 2, halafu namba 1 huyu goalkeeper,
Ndio. Namba 2.
namba 2. Au sio?
Na hapa
Ukitizama huhitaji ile mistari unayoiombaga, tayari uwanja wetu una mstari wake.
Yeah. Una mistari.
Unaona, yani unamwona kabisa. Sasa angalia position ya assistant referee, haina tofauti na ile ya mwanzo ya Shomari Kapombe, but hii amekwenda nayo vizuri, kamwona Nyoni sehemu aliyokuwepo hakuna offside, kaondoka na hiyo move, au sivyo?
Ndio. Ya mwanzo. Okay.
Kwa hiyo ukiniuliza mimi nasema kwamba kuna lack of confidence, baadhi ya waamuzi wana nani inawaathiri hiyo kwamba bwana hii mimi nikiacha nitaambiwa naibeba timu fulani.
Very good. Ndio.
Unaona
Haya, kwa hiyo kwa hilo tunampongeza Hamdan Saidi, aliiona na akaamua vilivyo. Twende tukatazame offside ya Boko kwenye mechi hiyo hiyo, mechi ya Simba dhidi ya Mbeya City.
dhidi ya hii mechi iliyochezwa jana,
Ndio.
goli lakini imekataliwa.
Sawa.
Sasa hapa tujikumbushe tena kidogo. It is not an offense to be in an offside position. But a player is in offside position if any part of the head, body or feet is in the opponent's half, kwenye nusu ya wapinzani, excluding the halfway line, ukiondoa mstari wa katikati, and any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's goal line than both the ball and the second last opponent. Sehemu yote ya mwili, kichwa na miguu ipo karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani. Ila the hands and arms of all players including the goalkeeper are not considered. Mikono, viganja pamoja na mikono hivyo havihesabiki.
Havihusiki. Sawa.
A player is not in an offside position if level with second last opponent or last two opponents. Hawi kwenye nafasi ya kuotea kama yuko ana wapinzani wawili mbele yake au wapinzani wawili kwa pamoja, au sivyo?
Ndio, ndio.
Wapinzani wawili kwa pamoja. So ukiangalia hapa, tuangalie sasa nini kitakachotokea hapa wakati Clatous Chama anapiga hiyo free kick. Sawa, tuanze kwa hapa namba, sio? Yes. Chama anapopiga kwa mpira, namba 2, namba 3, namba 4. 2, 3, 4. What? No, 2 na 3 wako kwenye nafasi ya kuotea kama unavyoona. Defender wa Mbeya City ambaye yuko karibu zaidi na mstari wa goli lake, ukimwondoa goalkeeper ambaye ni namba 1, huyu hapa namba 2.
Ndio.
Ukija kumwangalia namba 4 hayuko kwenye nafasi ya kuotea, lakini namba 2 na 3 wa Simba wako kwenye nafasi ya kuotea.
Sawa. Ya kuotea.
Sasa nini kilichotokea mpaka Boko ni huyu hapa mwisho huko amefunga goli akiwa hayuko kwenye nafasi ya kuotea, lakini inakataliwa. Unajua sababu nini? Sababu yake hii hapa. Wale ambao walikuwa wameotea, Fraga namba 1, sorry, ngoja nibadilishie rangi,
Hata hiyo blue sio mbaya kwa Simba. Shida ni njano.
unasikia? Namba 1 Fraga na namba 2. Hawa wawili wanaenda wanaingilia mchezo.
Ndio.
Naomba unielewe, wanaingilia mchezo, hakuugusa lakini kaingilia mchezo.
Yeah.
Sasa Kinachomhukumu Fraga hapo kwamba ameingilia mchezo, sehemu mpira ulipotoka, goalkeeper anatizama mwelekeo wa mpira. Kwa hiyo yeye ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kuotea kaonyesha intention ya kucheza ule mpira, na kama akionyesha intention ina maana anamdistract goalkeeper, anamchanganya goalkeeper, mahesabu ya goalkeeper yanabadilika pale.
Anamvuruga
Kwa hiyo ananufaika kwa kuingilia mchezo.
mchezo.
Sawa ndugu yangu
Safi sana. Huyo mwamuzi anaitwa Abdallah Rashidi, line 1 kwenye hii mechi wa Pwani.
wa Pwani,
Aliiona vizuri hiyo na tunampongeza kwa hilo.
sawa sawa,
Haya, bado kwenye mechi hiyo hiyo tukatazame goli la Miraji Othmani Madenge ambalo lilikataliwa.
lilikubaliwa kisha likakataliwa. Bwana, refari wa mchezo huo unamjua?
Pazi nani Lazi.
Lazi nani?
Mshikaji wako wajina wako
Nani? Nani? Anaitwa nani?
Othman Lazi.
Othman Lazi wa wapi?
Hadi kwao nipataje?
Wa Morogoro bwana, mji kasoro bahari. Moja kati ya mechi nzuri alizochezesha Lazi hii, mimi alinivutia, ila binadamu kuna kuteleza.
Sawa.
Hii kumbuka, hii goli alilikubali mwanzo, alisema twende kati.
Waamuzi wengine wakikosea wanakuwa wamekosea, wengine ubinadamu.
Subiri, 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 na kuambia hivyo kwamba hii ni kosa ya kibinadamu, kwa sababu wewe ni mbishi.
Tuendelee.
Leo mimi nimekuandalia, leo sikupi nafasi Ahmed.
Yaani wezekani wengine wakikosea unasema hawana confidence, alafu Lazi unasema ubinadamu.
Haiwezekani kitu kinaonekana dhahir dhahir, yani naona kabisa Ahmed leo kavaa suti ya maroon, alafu mimi nasema no, kavaa suti ya brown.
Sasa kwenye maluni ungesema maluni nzuri.
Unasikia?
Tuendelee.
Maroon bomba.
Safi.
Nimekuongezea.
Tuendelee hapo.
Sasa angalia hapa, naomba uangalie hapa nini kinachotokea hapa. Hapa kuna wachezaji wangapi hapa? Hapa kuna wachezaji wangapi?
Hapo wawili wa Simba, wawili.
Wawili wa Simba, watatu wa Mbeya City.
Sawa. Huyu tusimhesabie sana Msonjo huyu kama yuko mbali.
Alafu yupo eneo active play, yupo kwenye active play.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo kuna watu watano wako hapa, alafu nyuma yao kuna mchezaji tena wa Mbeya City, alafu ndio nyuma yao yupo
Mwamuzi.
mwamuzi. Alafu mind you, naomba mpira ule
Shaanza. Na hivi mpira wako mpya basi atupumue.
alafu sitaki uchafuke, sitaki uchafuke.
Sawa.
Ahmed, huu mpira sasa hivi uko, usinifuate, uko usawa upi?
Sijui.
Umeona eh? Huoni mpira uko wapi, lakini unaona mpira ulipo uko. Kwa hiyo kwa kuwepo kwenye nafasi hii, au sivyo?
Tumboni.
Mwamuzi lazima alivyokuwa kwenye nafasi hii, kilichotokea hapa ni nini? Kuna mtu kadondoka chini, sisemi kwamba Lazi hakufanya kosa, lakini sasa hii ndio tunaita kosa ya kibinadamu.
Ya kibinadamu.
Hii ndio kosa ya kibinadamu, yes, ambayo mtu yote hiyo inamtokea.
Wewe unaita kibinadamu. Sawa.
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 Sasa kilichotokea tutakuja kuona
Hiyo offside yako hiyo.
leo. Nilikuwa nimejiandaa haswa. Kwa nini baada ya kukubali mara ya kwanza anakuja anakataa? Je, kwanza anayo mamlaka ya kukataa?
Anayo.
Ushakubali bana, twende kati, alafu unakuja no, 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 wekeni hapa. Anayo hiyo mamlaka?
Anayo.
Mwamuzi ndio mwamuzi wa mwisho, alishaamua goli. Kwa nini anakuwa na mamlaka ya kusema sio goli, weka hapa?
Sasa amekataa maamuzi yake.
Kwa nini? Na alishaamua.
Bado kwa sababu mpira ulikuwa haujaanza kuchezwa.
Very good Ahmed, very good. Mpira ulikuwa haujaanza kuchezwa na mwamuzi ana mamlaka ya kubadilisha maamuzi yake ili mradi mchezo ulikuwa haujaanza tena, kwa sababu kwa kukubali goli ina maana umeshasimamisha mchezo, unatakiwa kwenda kuanza kwa kick off.
Haujaanza kuchezwa. Sawa.
Sasa unasema hauendi kuanza kwa kick off, utaanza kwa free kick ambayo kuna foul imetokea.
Kwa foul. Sawa.
Alighaflika kudhani kwamba Chama Alicheza foul. Unaona, ndio maana alibadilisha maamuzi na kuonyesha kwamba haikuwa foul na badala yake mpira utaanza kwa free kick.
Rudisha nyuma, rudisha nyuma. Rudisha nyuma. Stopisha.
Ndio.
Sawa.
Eh?
Rudisha nyuma, rudisha nyuma. Nataka ni tutafute. Haya. Unasema Lazi hapa amezibwa. Unaona?
Haya, twende.
Unasema Lazi amezibwa na mchezaji huu wa Mbeya City ambaye ni Emmanuel Memba. Sawa. Na ukija kwenye tukio lenyewe unaona kuna wachezaji wawili wa Mbeya City na wawili wa Simba ambao kwa ujumla wake ni watu kama watano hivi ambao wamemziba Lazi asione hilo tukio.
Kweli?
Sasa twende kwenye uhalisia.
Ndio.
Huyu hapa ni John, no, huyu ni Chama.
Chama, ndio.
Ehe.
Na huyu ni Miraji.
Na huyu ni Miraji.
Athman.
Chama anaonekana kunyanyua mguu ama anaonekana kucheza follow yote hapa?
No, haonekani. Haonekani.
Madenge?
Yes.
Naye haonekani kucheza faulo.
Ndio.
Maana yake ni kwamba alikuwa sahihi kuona kwamba hapa hakukuwa na faulu ya Simba kwenda kwa mchezaji wa Mbeya City.
Hapa kwepo. Okay.
Sawa. Play video. Tuhesabu sekunde mpaka goli linaingia. Play nani?
Ngoja kwanza. Kabla hatujaenda mpaka mwisho. Lakini kwenye kugombania huu mpira kuna mtu kadondoka chini. Sasa mtu anapokuwa amedondoka chini kuna dhana ya kwamba je, kuna foul hapa? Inakuja. Nisikilize Ahmed. Inakuja kwamba huyu kilichomdondosha nini?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kuna ile kujiuliza kwamba kilichomdondosha huyu kitu gani?
Lakini sikawaona wameenda juu na Chama aliruka bila kucheza faulu yoyote.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa huyu kama kaanguka
Ahmed, nimekupa mfano. Mimi hapa ni Chama. Sawa? Hapa kuna mchezaji wa Mbeya City, mbele yangu kuna mchezaji wa Mbeya City, halafu mimi naondoka huku, lakini wakati naondoka kwenda huku hapa kuna mchezaji amedondoka chini. Je, haiwezekani nimemfanyia tukio lolote lililosababisha huyu kudondoka chini?
Na
Inawezekana au haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana, au sivyo? Kwa hiyo naomba ibaki iweke hiyo kwenye nani.
Na pia itakuwa ni kosa jingine. Kwa nini Lazi ajiweke katika mazingira magumu ya kutoona tukio?
Wrong position. Hiyo niko pamoja na wewe. Wrong position ndiyo iliyo mcost, kwa sababu position ambayo Lazi alikuwepo hapa sio position sahihi ambayo alitakiwa kuwepo. Yeye yuko hapa. Sawa. Assistant referee wake yuko hapa. Sawa. Hata kama kuna katika huu mwendelezo hapa kama kuna tukio la offside, Lazi alitakiwa kuwa somewhere hapa. Kwenye namba 3 ili aweze kuona hili tukio na pia Amuone assistant wake.
amuone line wake. Okay,
kwa hiyo hii nakubaliana na wewe kwamba he was in a wrong position, hakuwa kwenye eneo sahihi.
Sawa.
But kilichomchanganya ambao awali alikubali kwenda na hiyo move, lakini baadaye baada ya kuja kuona seriousness ya maumivu aliyokuwa nayo mchezaji, ndio akaona inawezekana Chama kamkanyaga.
ndio Inawezekana.
Inawezekana.
Inatoka wapi? Inawezekana.
Sikiliza Ahmed.
Kwa sababu ushawanyima watu goli kwa kudhani na uko pale uwanjani unapaswa kuona.
Nakubaliana na wewe. Kosa amefanya, sisemi hajafanya kosa.
Ndio.
Lakini hata wewe unapoendesha gari Ahmed, kuna ajali inatokea.
ndio,
Je, umekusudia kugonga?
Sijakusudia.
Bahati mbaya imetokea.
Ndio.
Ndio hii.
Sawa.
Ndio hii. Sawa Sheikh.
Sawa.
Ushafanya kosa ya kugonga, but ulimegonga bahati mbaya.
Lakini Sawa, nimekuelewa.
sawa.
Kwa hiyo ni kosa tunakubaliana amelifanya.
Asante Sheikh. Yeah, ni kosa la kibinadamu.
Mimi naitwa Ahmed Ally, hiki ni kipenga cha mwisho. Tuende break, tutarejea kuja kuangalia matukio mengine ambayo yamejiri kwenye mechi za Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Yes, tumerejea tena. Hiki ni kipyenga cha mwisho, bado tunaangazia ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, matukio ambayo yamejitokeza kwenye mechi mbalimbali na kupata ufafanuzi kulingana na sheria za kandanda. Niko na mtaalam wa sheria za soka Osman Kazi, na sasa nakwenda kuangalia tukio jingine ambalo litokea kwenye mechi ambayo lilimhusu Adeyum Saleh. Offside hii
Hii ni goli la Yanga ambalo lilikataliwa kwenye mechi dhidi ya Namungo jana.
Namungo FC.
Yeah.
Na goli lao pale.
Yes. Kuna goli lililokataliwa.
Kwa hiyo 3-2, si ndio?
Hapana, 2-2. Inaendelea kubaki vile vile 2-2.
Sawa, ila sisi tunafahamu 3-2.
Kwa sababu lilishakataliwa na lilikataliwa kwa usahihi, naweza nikasema. Sawa? Sawa. Goli lenyewe ndio hili hapa lilokataliwa, na naomba uangalie, angalia confidence ile uliokuwa unazungumza. Ana with confidence anasema kwamba
Anaitwa Othman Rajab huyu mwamuzi.
nani? Unajua majina ya Othman Sheikh, huwezi ukafanya makosa ya kizembezembe.
Sasa wewe ni Osmani.
So Osmani, usiniharibie jina langu. Mimi naitwa Osman.
Wewe Osman. Huyu ni Othman.
Kwa utakavyotamka kwa lafudhi ya Kihindi utasema Osman. Kwa Kiarabu utasema Othman.
Kwa kuwa leo wakina Othman wamefanya vizuri, basi leo umejiingizamo.
Kwani kuna siku wakina Othman walifanya vibaya?
Wanavurundaga hapo mpaka wanakataa jina lako.
Ngoja, kuna siku
Bana, sasa hii inakuwaje wakati huyu akugusa haisi shuti moja kwa moja kutoka kwa Adeyum?
sawa. Ahmed, tumetoka kuzungumzia goli la Boko lililokataliwa. It's simple. Au sivyo? Tarik Seif Kilakala. Dhidi ya bana, hao wawili walicheza timu moja kwanza, si unakumbuka biashara kule.
Ndio.
Walicheza pamoja pale.
Tarik na Balora.
Yes. Sio Abalora, Balora.
Balora yeye. Ndio wao wakina Othman na Asmani.
Ndio, sawa. Sasa nachotaka kusema nini? Wakati mpira unapigwa na Adeyum Saleh hapa. Tarik alikuwa offside, hakuwa offside?
Tarik was clear offside.
He was clear offside.
Alikuwa offside.
Na baada ya kupiga mpira, baada ya mpira kupigwa, alienda kutaka kucheza mpira, hakwenda kutaka kucheza.
Alienda.
Alienda, aligusa mpira, hakuugusa.
Sasa hapo ndo tuangalie vizuri.
Aha, bana hajaugusa mpira, ulimpita mbali. Mpira ulipita mbali, angalia vizuri. Ngoja nikupeleke taratibu. Kwa sababu siku hizi Ahmed kidogo umeanza kuwa mwanafunzi mwelewa. Bado imeenda kwa kasi sana, imeenda kwa kasi, imeenda kwa kasi. Haya, twende taratibu, sawa.
Akugusa.
Hajaugusa mpira, ulipita mbali. But kilichotokea nini? Kwa nini goalkeeper hakwenda kucheza huo mpira mapema? Kwa sababu aliona Tarik yuko mbele, yeye akiugusa mpira utabadilisha direction.
Yeah.
Ukibadilisha direction ndio nitaenda kuucheza. Kwa hiyo alibaki kwenye position yake akiwa anamsikilizia Tarik atafanya kitu gani. So Tarik ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi kwa sababu ameharibu mahesabu ya nani? Ya goalkeeper.
Ya mlinda mlango.
Na hiyo kisheria ndio inasema kwamba interfering with play, kaingilia mchezo kama alivyofanya Fraha kwenye goli la John Bocco, ambaye yeye Boko hakuwa offside, lakini Fraha kwa sababu alienda kucheza ule mpira aka sawa Sheikh, ndio maana goli lilikataliwa.
Okay. Of the play. Aha. Mchezo. Okay. Sawa, nimekuelewa. Sasa rudisha tuone ile picha ya Othman Rajabu hapo. Uione ya confidence.
Ile confidence.
Ehe.
Haya bwana,
Umeona. Kwa hiyo unaweza kupata picha kutoka kujua kama mtu ana uhakika na anachokifanya,
kwamba mtu akiwa na uhakika ya humbabaishi, hutombabaisha.
lakini yule ulimuona kabisa imevurunda si lakini huyu unamuona kabisa yuko very confident.
Alibaki vipi?
Anajisumbua huku kwenda kusujudu Adeyum, sasa
Usije, usije, usije. Hapana, na uhakika, na uhakika.
na anamuelekeza.
Unaona?
Jambo lilikuwa jepesi hilo ukipata.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwa confidence katika maamuzi ni jambo muhimu.
Ni kweli. Sasa kama huna confidence sasa kama huna confidence utufai kwenye mpira.
Umekubaliana na mimi eh? Uko vizuri.
Haya bwana, sasa
Twende.
Adeyum tunaye sana tu leo, eh?
Twende.
Kaka, hii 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 vipi?
Faulu yake ile. Mbona kama kajirusha yule George Makanga.
Kajirusha, eh? Kajirusha. Amejirusha sana bwana. Amejirusha sana. Maamuzi sahihi ya kuwaita kwanza madaktari, huendi kumwonyesha mchezaji kadi. Adeyum mtoto mzuri amekuja, mtoto mwenye nidhamu amekuja, ameleta mpira, lakini bana, hii zawadi yako. Sasa tuje kuangalia hapa.
Hebu rudi hivi nani, ngoja kazi.
Subiri kwanza kabla hatujaenda huko.
Rudi nyuma kidogo. Hivi tight inafaa inatakiwa
Haitakiwi kuwa tofauti na rangi ya bukta.
mbona ni tofauti?
Naomba tutizame foul. Alafu mambo ya tight ya tutayapangia siku yake.
Siku yake vipi bana, mchuzi wa mbwa ananyoa wa moto.
Hapana shekha. Hii kila siku wao wanazo hizo tight. Kila siku wanazo hizo tight.
Unaweza kushangaa Mashujaa asicheze Adeyum kwa tukakosa kumjadili.
Sio Adeyum. Hapa issue ni team. Hapa sio hatumzungumzi mchezaji kama mchezaji, tunaizungumzia team.
Sawa. Sawa.
Sawa. A direct free kick is awarded if a player commits any of the following offenses against an opponent in a manner considered by the referee to be careless, reckless or using excessive force. Pigo kubwa, direct free kick, hutolewa kwa team, kwa mchezaji ambaye dhidi ya mchezaji ambaye amecheza foul, amevunja sheria dhidi ya mpinzani wake kwa muono wa mwamuzi kwamba careless kwa uzembe, reckless kwa kukusudia, using excessive force kwa kukusudia lakini unatumia nguvu za ziada.
Za ziada.
Sasa if an offense involves contact, it is penalized by a direct free kick. Kama contact inatokea, sikudondoshe, leta mguu bwana, Hii contact, sawa, eh?
Shaanza.
Kama hii inatokea nini?
Alafu bwana. Tuendelee. Usalimu utamu.
Unasikia? Contact ikitokea, hata kama ilikuwa ni dangerous play ambayo inaadhibiwa kwa indirect free kick, inabadilika inaadhibiwa kwa direct free kick kwa sababu kuna mgusano umetokea. Sawa? Sasa anakuambia careless is when a player shows a lack of attention. Uzembe ni pale unapokuwa hauko makini or consideration, au siangalii usalama wako when making a challenge or act without precaution. Yani nacheza mchezo wa hatarishi lakini siwi mwangalifu. Sawa? Hakuna kadi inayotolewa. Reckless is when a player acts, yani anacheza foul kwa kukusudia na anahatarisha usalama wa mwenzake au anaendelea kufanya mara kwa mara, an opponent and must be cautioned, ataonyeshwa kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Using excessive force is when a player exceeds the necessary use, anatumia nguvu za ziada.
Za ziada.
Sasa angalia hapa nini kinachotokea.
Malizia. Malizia kabisa.
Exceeds the necessary use of force and or endangers the safety of an opponent and must be sent off.
Sent off.
Ataonyeshwa kadi nyekundu, nguvu ya ziada.
Kadi nyekundu. Akitumia nguvu ya ziada. Turudi kwenye tukio letu.
Sawa, tunaipata hapa.
Mambo ya kipenga cha mwisho unapata elimu hapa.
Sawa bwana. Haya bwana, mpaka kwanza naomba uangalie huu mguu unaenda wapi, mpira uko wapi?
Angeua huyo. Ila kwa huku chini
Kwa hiyo hapakwepo na intention ya kucheza mpira.
ya kucheza. Sasa alipigwa chenga?
Yes, lakini mpira, ngoja, mpira ulikuwa alipopigwa chenga, mpira ulikuwa chini, ulikuwa juu?
Yaani Adeyum alikuja ovyo aka chini.
Mpira ulikuwa chini. Kwa hiyo hata kama alikuwa ana challenge mpira, ule mguu ulitakiwa uende wapi?
Chini.
Huu mguu umeenda chini, umeenda juu?
Juu kabisa usawa wa goti wa mpinzani.
Umeenda juu kabisa. Kwa hiyo kwanza tukubaliane, alikusudia anaenda kucheza foul, na hata baada ya mchezaji huyu kukwepesha huo mguu, angalia anachokifanya, anahakikisha mguu wa pili anamzoa.
Kucheza foul. Ndio. Unapita naye.
Sasa kwa jinsi huyu mchezaji alivyoruka, unadhani aliguswa Kwa wepesi au kuna nguvu ya ziada ilitumika hapa?
Alivyoanguka.
Yeah. Alivyoruka kwanza.
Alivyoruka, nguvu ya ziada.
Kuna nguvu ya ziada. Kwa hiyo hapa this is using excessive force.
Hii nguvu ya ziada.
Hii ilitakiwa
Kwa sababu hata ukiangalia mpira uliko na yeye anakoruka.
Yes. Yeye nia haikuwa tena kwenye mpira, ilikuwa kwenye. Kwa hiyo hii ilistahili kabisa kuwa kadi nyekundu.
Yeah.
Ashukuru ADM kuonyesha kadi ya njano, lakini alikosea mwamuzi kutoa kadi ya njano hapa.
Kadi nyekundu.
Yes. Serious foul play.
Alipaswa kupewa. Adeyum Saleh.
Sasa turudi kwenye ile mechi ya awali ile.
Mwamuzi alichemsha hapo eh? Line nani Center.
Sio line. Referee wa mchezo
Alanus
kutoka
Mwanza.
Aha. Ahmed leo uko vizuri au ni alafu da bana, hii clip tunaenda kuangalia hii. Editor wetu wa Kipenga.
Nikutajia au waamuzi ananitajia Ally Kamwe.
Najua. Bwana, leo editor wetu
Nisingemtaja angenonia. Tuendelee.
Emmanuel Mzinga. Bwana, hii kaniambia kazi. Hebu itizame vizuri.
Tumode kwenye mechi ya Yanga na Azam eh?
Tunarudi kwenye penalty za mechi ya Yanga na Azam ambazo watu walidai zilitakiwa kuwa penalty. Penalty sio penalty.
Penalty hiyo.
Penalty sio penalty.
Penalty. Usisumbue makamba. Penalty hiyo.
Eh?
Penalty.
Sasa kwa nini penalty haikutolewa hapa? Hapo kwa nini penalty haijatolewa? Position ya mwamuzi? Position ya mwamuzi? Tukio anaiona hioni. Mbele yake kuna watu wangapi ambao wanaweza wakamzuia?
Wawili.
Wako wapi hao wawili? Niweke. Tuanze. Okay, twende niweke.
Huyu hapa na huyu hapa.
Ehe.
Kidogo.
Hao wawili. Lakini katikati pale kuna gap.
Kuna gap kubwa.
Hawajabanana.
Hawajabanana.
Kwa hiyo haiwezekani mwamuzi akiwa anatizama tukio hii hatizami kwa macho yakiwa hivi.
kengeza
Atatizama sehemu mpira ulipo.
Ndio.
Au sio? Mwamuzi macho yake yanakuwa wapi? Kwenye mpira. Kwa hiyo hata hawa wachezaji kama wako pembeni namna hii. Sawa, mmoja yuko huku, mmoja yuko huku, wewe unatakiwa utizame katikati. Ndio kitu ambacho nategemea hapa kwa Herisasi. Sasa hapa je, unaweza ukasema kwamba kama mwamuzi hajaona, mwamuzi msaidizi akamsaidia hapa?
Mwamuzi msaidizi ndo amezibwa zaidi na na watu.
kwanza Distance.
Sasa nataka tu count 10 yards hapa. Nadhani shida inaweza kaa imeanzia hapa, umbali wa yeye na tukio.
Umeenda haraka Sheikh, tutafika huko.
Muda
Tutakuja kuangalia distance. Unasikia hii position ya Elisasi first sio nzuri, Lakini pia si kama unajua Elisasi ni mwamuzi mzoefu.
Sawa.
Sawa eh? Hii sio counter attack. Hii sio counter attack. Ni move ambayo ilikuwa inakuja watu wanagongwa. Nani aliyekuwa anamiliki mpira? Hakuona mwanzoni aliyekuwa anamiliki mpira ni nani?
Ameona.
Hakuona kwamba beki wa Azam ame slide kucheza mpira. Akislide kucheza mpira, kama ataugusa mpira, nini kitakachotokea? Mwelekeo wa mpira Utabadilika.
utabadilika.
Je, hapa mwelekeo wa mpira umebadilika?
Hapana.
Mpira umeenda mbele. Na mtu ameenda chini, mtu ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kuweza kucheza mpira. So hii ilistahili kabisa kuwa penalty.
Sawa.
Ilistahili kuwa penalty, lakini labda hiyo distance yake sijui alifikiria nini mpaka hakutoa penalty hapa. Sasa hali kadhalika ilitokea hiyo hiyo kwa upande wa Azam.
Azam.
Tuangalie hii hapa.
Chuma hicho.
Ahmed, kuna siku nakumbuka nilikwambia, kuna kitu niliwahi kukwambia,
Hii bana haihitaji mjadala.
Hahitaji mjadala. Hivi Jafar Mohamed hapa Hajagusa mpira?
Haihitaji mjadala kwa sababu gani? It was a very clear penalty kwa sababu mpira uko chini, angalia miguu ya Jafari yuko juu.
Mguu haujaenda kwenye mpira.
Unaona kabisa amekusudia kumcheza mtu ambaye ni Wadada. Unaona?
Sawa. Kwa hiyo narudia kusema hapa, unaona? Najaribu kuangalia labda Jafar Mohamed aligusa mpira, sioni kwa namna yote mguu akiwa amegusa mpira, alafu mguu baada ya kuwa chini, kwa nini ule mguu unapanda juu, unaenda kufanya nini? Kuhakikisha kwamba haendi, au sio?
Hatembei.
Hanipiti huyu.
Yeah.
Akinipita tayari kuna madhara yatatokea. Kwa hiyo namweka chini. Na ukiangalia Ahmed, hii hebu tuangalie position yake. Kuna watu wako mbele yake. Sawa. Lakini hapa tunahukumu mwelekeo wa mpira. Mpira ulipokuwa unaenda, anaona kabisa Wadada ameutanguliza, au sio? Assistant referee naye, yani hapa hapakuwepo na cooperation kati yao. Herisasi position yake, kuona hii tukio kwake alikuwa karibu, tunaweza tukasema hawezi akawa yuko ndani ya box. Alitakiwa kujiongeza kwamba bana, nini kimempeleka Wadada chini, au sivyo? Nani alikuwa anamiliki mpira? Unatoa maamuzi kutokana na hiyo. Lakini bahati mbaya ya waamuzi wetu ni moja, Ahmed.
Moja.
Niliona goli lililofungwa timu ya Aston Villa, goalkeeper alidaka mpira akaingia nao ndani ya nyavu, lakini mwamuzi akasema bana, saa yangu haijathibitisha kwamba mpira umevuka.
Yeah.
Wale wako advanced kwa technology. Sisi bahati mbaya ya waamuzi wetu hakuna VAR zaidi ya Osman Kazi.
Wanatumia zaidi,
Ruksa kuondoka Sheikh. Hakuna VAR zaidi ya
Osman Kazi. Hakuna kushikana.
Sawa.
Afu Nisahau kuambia umevaa viatu vipya.
Bwana vipi?
Bwana, tumemaliza kipyenga cha mwisho.
Lolote bwana.
Mimi naitwa Ahmed Ally. Tukutane tena siku ijayo Alhamis kwa ajili ya kuangalia matukio mengine ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara.